Unataka kutembea kwenye unyenyekevu, haya mambo yafuatayo yatakusaidia. La kwanza, never overestimate your abilities. Kiburi kinaanzaga saa ile unapojifanya kuwa self sufficient, kwamba bwana, haya ni maisha yangu, mimi ndio mimi. Huko mtaani ukienda kwa motivational speakers, wana maneno, wana watu wanawatambulishaga kama ni self made. Nobody is self made. Hakuna mtu ambaye anaweza kusema I am self made, hayupo duniani. A lot of people have contributed to make you who you are. So never overestimate your abilities. Usije ukajiona kwamba wewe ni bora sana, unajitegemea sana. Kuna watu wengi sana ambao wana mchango kwenye maisha ya kwako, watu hata usiowadhania. Kama sio hivyo, ungekuwa umeshaharibikiwa, umepotea. Kuna saa unatembea barabarani, wewe unatembea hata hujui, lakini kumbe kuna gari halina breki na kuna dereva analiendesha na anakukwepa. Wewe unasema mimi nipo hivi nilivyo. Ungejua hatari zinazozunguka maisha yako usingejiamini hivyo. God is protecting you. God is using people to protect you. Usiseme tu namshukuru Mungu, mshukuru Mungu pia sio kwa sababu tu anakulinda, mwambie kwa ajili hata ya wale watu aliowaweka sehemu mbalimbali ambao wanalinda maisha yako. Watu wapo tayari kukusaidia. Wengine wanakusaidia hata bila kujua. Wanakusukuma tu kwenda mbele. Hello? Thank God for them. Never overestimate your abilities. Siri ya kwanza ya unyenyekevu inaanzia hapo. Usije ukajiamini sana ukapitiliza. Haijalishi umefanikiwa vipi katika maisha haya, usije ukajiaminisha sana kwa uwezo ulionao. La pili, unyenyekevu unaanza kwa kutambua na kuthamini watu wengine. Itakusaidia. Acknowledge other people. Whether walikuja kwako kwa mazuri au kwa mabaya, acknowledge them. Biblia inasema all things work together for good. Katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Kwamba ni mabaya au ni mazuri. Kama ni mabaya, Biblia inasema mabaya yakikupata ufikiri. Halo? Na maandiko kwenye Warumi sura ya 5 inasema kazi ya dhiki ni kuileta saburi. Kazi ya saburi ni nini? Uthabiti wa moyo. Uthabiti wa moyo unaleta tumaini, kwa sababu pendo la Mungu limemiminwa ndani yako na Roho Mtakatifu uliopewa na Mungu. So whether for good or for bad, it works for you. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba walikuja kwa mema au kwa mabaya, inafanya kazi kwa ajili yako. Mungu anatengeneza jambo, anakuandalia utukufu ulio mkuu zaidi mbele. Bwana Yesu asifiwe. Learn to acknowledge the people ambao Mungu amewaleta kwenye maisha yako, kwamba walikuumiza, kwamba walikutendea mema. La tatu, Mungu aliyekuumba, sema Mungu. Mungu unayemwabudu, kama Mungu anaweza kujishughulisha na mambo manyonge ya wanadamu, kama Mungu anaweza kukaa akawa anawafikiria wanadamu, who are you not to think about others? Hilo ndio swali ujiulize. Kama Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ambaye anajitosheleza, ambaye hahitaji kutumikiwa, ambaye ana uweza wote, ambaye ana madaraka na mamlaka yote, ambaye mbingu na nchi ni ya kwake, anajishughulisha na wanadamu, who do you think you are? Kuto kujishughulisha na mambo ya watu wengine. In this I say never overestimate your value. Hello? Usije ukafikiri wewe ni wa thamani sana. Thamani yako haiwezi kumzidi Kristo.